BMG PamojaDaima.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na changamoto nyingi. Changamoto hizo ni za utekelezaji wa kanuni za utangazaji na kufuata maadili na weledi wa uandishi wa habari katika vituo vingi vya utangazaji. Hii inatokana na kuwepo kwa kiwango kidogo cha uelewa juu ya kanuni hizo za utangazaji ambazo zinaongoza hii sekta. Hivyo basi, kutokana na uhitaji huo, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imekuwa ikiandaa utaratibu wa kuandaa warsha ambazo zinawafundisha na kuwakumbusha wadau wa sekta hii juu ya kufuata kanuni za utangazaji na weledi katika uandishi wa habari. Ndugu wadau wa sekta ya utangazaji, ni matumaini yangu kwamba mtaitumia fursa hii ya leo ambapo mtapata mafunzo yatakayowasaidia katika kuendesha shughuli zenu za uandishi na kuandaa vipindi. Kwa hiyo mtatumia fursa hii vizuri kuuliza maswali na changamoto zinazowakabili katika masuala ya maudhui, kwa sababu leo tuna wajumbe wa kamati ya maudhui ambao wana uzoefu wa muda mrefu katika masuala ya sekta ya utangazaji. Tumieni fursa hii kuuliza maswali ya kujenga, na hii itawawezesha kuwa na maudhui bora katika vituo vyenu, tukizingatia ya kwamba tunahitaji kuwa na vituo bora vyenye kulinda amani na mshikamano tulionao katika taifa letu.
Sekta ya utangazaji imekuwa kwa kasi sana na kuonyesha mafanikio makubwa kwa miaka ya hivi karibuni. Vyombo vya utangazaji vikiwa ni sehemu ya mawasiliano kwa umma, ni muhimu sana kwa maendeleo na jamii ya nchi kwa ujumla, hasa kwa wananchi wanaoishi maeneo ya vijijini. Tangu sekta ianze ya utangazaji nchini kuruhusu wawekezaji binafsi mwaka 1993, kumekuwepo na ukuaji wa kasi kutoka redio moja kabla ya 93, yani Radio Tanzania Dar es Salaam, RTD kama wengine tunavyoifahamu, hadi redio zaidi ya 152 na vituo vya television 32 hivi sasa, na idadi bado inaongezeka. Ndugu wageni, lengo kuu la warsha hii ni kuelimisha na kukumbusha umuhimu wa nyinyi ambao ni wadau wakubwa wa sekta ya utangazaji, kutayarisha na kutangaza maudhui adilifu yenye kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha umma wa Watanzania, na wakati huo huo maudhui hayo yawe chachu ya maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya tano imeelekeza nchi yetu kuwa nchi ya viwanda. Huu ni mpango mzuri ambao kwa kutumia vyombo vya habari kuna uwezekano mkubwa wa kutengeneza mijadala na ajenda ambazo zitapeleka watu na wawekezaji kuhamasika kuwekeza katika viwanda nchini mwetu. Vyombo vya habari vina jukumu kubwa la kubadilisha jinsi ya watu wanavyofikiri kuhusu viwanda kwa kuwapa uelewa ambao utahamasisha watu kujikita katika uzalishaji wa malighafi mbalimbali ambazo zitakuwa ni chachu ya ukuaji wa viwanda. Vyombo vya habari vina wajibu mkubwa wa kuhamasisha amani na utulivu katika nchi yetu. Amani na utulivu ni moja ya kigezo cha kuwafanya wawekezaji katika sekta mbalimbali kuja hapa nchini. Hivyo basi, wajibu wa vyombo vya utangazaji ni kuhakikisha masuala ya maendeleo yanapewa kipaumbele kwa kutangaza fursa ambazo zipo katika nchi yetu na kuhamasisha wananchi kujitokeza na kushiriki katika swala zima la maendeleo. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kushirikiana na Kamati ya Maudhui imejizatiti kuhakikisha kwamba sekta ya utangazaji inawanufaisha wananchi wote kama serikali inavyokusudia. Ili kufikia lengo hili, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na Kamati ya Maudhui wana mkakati maalum wa kusimamia kikamilifu sera, sheria na kanuni mbalimbali zilizopo bila uoga wala upendeleo kwa maslahi ya taifa letu. Ni matumaini yetu kwamba mada zilizoandaliwa na zitakazojadiliwa kwenye warsha hii zitawaelimisha na kuwahamasisha ili muendelee kutoa mchango wenu muhimu katika sekta ya utangazaji.
BMG PamojaDaima.